Wakati mwingine mtu anaweza kagandwa na tabia ya uongo ikamshika, yaani haikuwazi tatu kusema uongo, lakini kwa imekuganda, imekuvaa. Usipoamua kuivua hiyo, yaani utakufa nayo. Ziko tabia nyingi huwa ziking'ang'aniza. Naweza ikakuvaa tabia tu ikakuganda ya wizi wa fungu la 10, yaani ikikuganda sawa sawa. Hivi hapa ninavyozungumza kuna watu yaani ni waganda, imefunga na mifungo na zipu kabisa. Nakwambia imemkolea. Na ikikuvaa ile inakwambia fanya mambo yote, imba, abudu, fanya yote, cheza stepu kama ni mwanakwaya, lakini nakwambia hiyo haiji kukuacha mpaka siku ufanye maamuzi ya makusudi kwamba sasa wewe tabia fulani nataka niachane na wewe. Uamue mwenyewe, haji mtu afoke hapa. Akija hapa mtu afoke, akalipe, achemke. Mimi nafahamu mchungaji wa miaka mingi, tunachemka siku nyingine, tunakuja katika namna sio kama kawaida, kwa namna tulivyokuja, kwa namna sio kama mtu anakuja madhabahuni analia na kulia kabisa na tubu, yani ninabadilika, alafu hajui kwamba sio kuombewa tu madhabahuni ya kulia. Ukitoka hapo sasa, kama ni tabia, inabidi ukafanya kazi ya pili ya kufanya nini? Ya kuivua wewe mwenyewe. Usipoenda kufanya hicho kitu, utakuja madhabahuni utalia, hiyo tabia imekuvaa, na utaondoka madhabahuni na utarudi na tabia bado imekuvaa, unalala nayo na unaamka nayo mpaka uamue kuivua wewe mwenyewe. Mwambie mwenzako Mungu atusaidie.